Alhamdulillahi alladhi wafaqana fi huduri ila hadhihi hadratul sharifa fi hadhihi lailati almaimuna, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alwahidu alqahar alqadir ala kulli shay'in, mimi nitazungumzia aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Watukufu wa Islam, sasa takriban saa 6 usiku na sisi tuko kwenye jambo kubwa adhimu, jambo ambalo wewe ukiwepo katika nia swaliha thabita wa mustaqima, satanal al-ujurul, utapata malipo ambayo hayana kifani. Walakin bisharti, lakini kwa sharti. Kwa nini wewe uko hapa? Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakuwa wa makana Allah, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu kaumu ya aina yoyote, watu wa aina yoyote, wa anta fihim, hali yake wewe mtume, wewe umo ndani yao. Kwa tunaona kuwa na mtume ni sababu ya watu kusalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala alulama, wakasema ulama, kwa sababu sasa hivi mtume hayupo katika sisi, mata hayupo. Ma maana hadhihi alaya, nini maana ya aya hii? Wakasema maadama sunnatu Rasulu sallallahu alayhi wasallam fi maishati almuslimin, yapo katika maisha ya Waislamu, Allah hawezi kuwaadhibu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, huyu bwana mimi nadhani hakuna mtu wa kawaida anaweza kakalisha watu yani usiku kucha watu wakakesha liajilihi, si jambo jepesi. Kwa hiyo huu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama tungeshikamana na mafundisho yake, nataka nikwambie, nitakupeni mfano. Yani unapohalifu fundisho moja la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wewe utakuja kupata matatizo ambayo wewe hutoamini. Ala sabili mithali, Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mafundisho yake kila mmoja anayajua ni wakina mama wakae nyumbani, kwamba wake zetu yani wakae nyumbani. Leo tulivyobadilisha sasa, na kila mmoja anajua hali ya nyumbani kwake, hatuulizani. Tulipobadilisha kwamba sasa wake zetu waende kufanya biashara, waende makazini, wake zetu sasa na wao waingie 50 kwa 50, kila mmoja hapa, haina haja ya kuulizana hapa. Kila mmoja kisago alichonacho nyumbani kwake anakijua, hawezi kusema. Kwa hiyo madama sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani watu tumekuwa tunamsalia Mtume lakini si kalbia, sio moyoni, ni mdomo.
Basi leo tumekuwa tuna udhia mkubwa. Leo tunazungumzia kaumu Lut. Kaumu Lut imeonekana sasa hivi, mimi niko pale ofisini pale BAKWATA, wanawake wakija 10, 4 wanalalamika kwamba bana, mme wangu alinihitaji kinyume cha maumbile.
Inna lillahi.
Tena ukimwitwa kwa muona aliyemwambia hayo maneno huamini. Yani ukimwangalia shakhsia yake, personality yake, kama vile yani ni taqiyu, kama vile ni Abubakar. Kofia, kibaragashia, fimbo, sahibu lihya ahyana, yani maana ana sunna. Yani huamini, lakini anakwambia mimi bana. Tena wakati mwingine ukimbana yeye mwenyewe anakiri bana, shekhe bana, nisamee bana, ibilisi. Maana yake ndugu zangu, sisi tunasherekea uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna msemo unasema hivi, ukitaka jambo fakun fi, kuwa ndani yake hilo jambo. Yani sisi tumeamua kuwa Waislamu. Sasa maadama tumeamua kuwa Waislamu, hebu tuwe Waislamu kweli kweli. Uislamu wa tajammul, yani Uislamu wa libasi, Uislamu wa kanzu za 100,000, Uislamu wa kalam kathira, inshallah inshallah inshallah. Huo Uislamu la mahala, yani hauna nafasi katika kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye leo tunamsherekea uzao wake, alayhi kadhalika, si ndio maulidi tunasherekea? Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila libasikum walakinna Allaha yanzuru ila a'malikum fi qulubikum wa a'malikum. Kwamba hakika unajua kwamba kwanza anayezungumza ni swadiq, ni mkweli, lakini pia analeta msisitizo kwamba hakika ya Allah hatizami sura zenu, hatizami sura zenu. Yaani wewe usikana umeng'aa sana, Yesu mtu akikuona anajua mashallah ili cha Mungu kubwa. Inna Allah la yaltafitu, yani haangalie kunako sura yako. Lakini Allah hawezi haangalii mavazi yako. Yaani labda kwamba umepiga kanzu, umepiga nini, haangalii hivyo vitu. Lakini yandhur, Allah anatazama ma fi qulubikum, yale ambayo yapo katika nyoyo zenu. Nyoyo ndugu zangu, fa innal qulub, hakika nyoyo wi'aullah, ni chombo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatazama sana nyoyo zetu, anatazama ikhlasi zetu, anatazama sana nia yetu, anatazama khushuu zetu, anatazama ukweli wetu ndani ya nafsi. Pale anaposema ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, maana yake asidqu fil qalb, ukweli katika nyoyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ameshasema hakuwa Mwenyezi Mungu ni wenye kuwaadhibu nyinyi hali ya kuwa mtume wenu yumo katika nyinyi. Maana yake suna zake, mafundisho yake yapo katika maisha yetu. Allah hatotuadhibu. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, ninaihusia sana nafsi yangu pamoja na kuhusieni nyinyi. Leo tuko katika mwezi ambao unafatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umewekwa litadrib, kwa ajili ya mazoezi ili wewe ufike katika takwa, ambao takwa kwanza kabisa ni tarkul haram. Lazima watu tuache haram, tuache maasi, tuache haramu.
Lakini wal itiqanu alfaraid, ni lazima faradhi ambazo Allah amezifaradhisha kwetu kupitia nani? Huyu bwana ambaye tunamsherekea hapa kama ni wa kweli, huyu mtume ndiye aliyetufundisha. Maana yake leo naposikia mtu anasema kwamba kuna watu wanasema kwamba hadithi za bwana mtume ni mashairi, hadithi za bwana mtume, na sisi tunacheka. Yani unaona mtu yani anakutana mtu anacheka mashairi. Yani mtu ambaye mtume Allah amesema wama yantiqu anil hawa, anakuambia leo sasa mafundisho mtume ni mashairi. Maanake tuache mashairi ya mtume tupate mashairi yao. Maanake Qur'ani iko kwenye Kiarabu, lazima utafsiri. Ukikata ya mtume maanake lazima ufuate mashairi ya yule anayekwambia. Sasa huyu lazima tuache haramu, lakini tutekeleze faridha ambazo tumeamrishwa, lakini wa adau an-nawafi, na kutekeleza sunna ala qadri taqatina, kwa namna tunavyoweza. Lakini wal amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, lazima Waislamu tushikamane na kuamrisha mambo mema yale ambayo Allah ameelekeza katika Qur'ani, katika kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kukatazana mabaya. Sisi tuko katika mwezi ambao tunauelekea sasa. Waislamu tujiandaeni. Wala sikwambii uandae sukari, uandae mihogo, hiyo sio maandalizi ya Ramadhani. Hayo sio maandalizi ya Ramadhani. Kuna watu sasa hivi bwana sukari, sukari, sukari. Mihogo, mihogo, mihogo. Jamaa mmoja kuna mtu tulikuwa tuna baba mwaka huu mashallah Ramadhani itakuwa nzuri, mihogo mingi. Ala, na mihogo, mihogo, mihogo hiyo. Hivi havihusiani na Ramadhani. Waweza kufuturu ugali. Somo yako ikasi. Sio mpaka tende. Tena mpaka waliojaliwa, sio mpaka maziwa, mpaka waliojaliwa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuta katika jamii ambayo ya Kiarabu, jamii ambayo halali kwao, yani haramu kwao ilikuwa ni halali, jamii ambayo imechafuka, jamii ambayo watu wanaishi kwa vita. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini alianza? Alianza na kazi gani? Na Mwenyezi Mungu alimwambia aanze na kazi gani? Maana yake katika kuanza, yani katika mipangilio ni katika kufanikisha. Tunaambia Mwenyezi Mungu alimwambia jambo la kwanza kabla ya kusali, kabla ya kufunga, kabla ya kufanya jambo lolote, alimwambia ikra, soma. Leo mashekhe hapa, shekhe ustadhi amezungumza, mzee amezungumza, soma ndio jambo la kwanza. Jamii ile ilikuwa ni jamii ya biashara. Tungedhani labda Allah angeambia sasa, angeteremsha aya zinazozungumzia hukumu ya biashara, lakini aliambia kwanza ikra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba tusome. Kwa hiyo ili tuweze kuhama hapa tulipo, tuweze kufanya mambo ambayo yatatufikisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu lazima tuingie katika kuiamsha elimu. Kuiamsha elimu. Waislamu tuiamshe elimu. Tuziangalie madarisi zetu. Leo madaris zimekuwa hazina thamani. Watoto wetu sasa hivi kila mmoja anawaza sekula, anawaza tuition, kila kitu. Leo Qur'ani haijapewa kipaumbele. Mimi na wasiwasi, miaka 10 mbele, 20 mbele, mji wetu huu tutakuwa na matatizo makubwa, kwa sababu watoto wetu sasa sisi hatuna wa kuturithi. Qur'ani imesahaulika, vyuo vimesahaulika, lakini kusoma sio mtoto mdogo. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ughdu aliman au mutaalliman wala takun immaa, kwamba Mtume anasema bana, unapoamka asubuhi, ima uwe ni mwalimu, ima uwe ni mwenye kujifundisha. Kwa hiyo swala la kielimu ndugu zangu ni sehemu nyeti sana ya kuweza kupeleka Uislamu katika safari. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hawezi kufanya amali yoyote kama huna maarifa. Ukiangalia neno ilmu katika Qur'an, neno ilmu katika Qur'ani na yale maneno ambayo yametokana na Qur'ani yamekuja 856. Neno elimu ndani ya Qur'ani ni 856. Sheikh, acha kunishawishi. Weka chini. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuwezi kufanya jambo la maendeleo bila kusimamia elimu yetu. Leo hata hizi maulidi hizi, wewe umekuja kwa sababu una taaluma nayo. Wewe hukuja tu hivi hivi. Yaani mtu hawezi kulipa nauli kutoka Dar es Salaam, lazima anajua kuna maslahi yake katika hiyo maulidi. Lazima ajue fadhila zake, lazima ajue faida yake. Ndio maana mtu analipa, anaacha familia, anakuja kwa sababu tayari ana ilmu na fadhila za hii maulidi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nisiwe mzungumzaji mpaka watu wakachoka, naona mashekhe wako wengi. Namaliza kwa kuihusia nafsi yangu na kukusieni nyinyi tuwe Waislamu wa kweli. Na Muislamu wa kweli, Ibn Mubarak anasema al-insanu huwa al-alim, yani mwanadamu Muislamu wa kweli ni yule mjuzi, ni yule mjuzi. Leo hii kofia kama hujafundishwa huwezi kuivaa vizuri. Kwa hiyo mwanadamu ni yule alim. Kwa hiyo nukta ya kuanzia Waislamu, tuanzie kwenye maarifa. Aqulu qawli hadha wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.